Jihakikishie kupata habari zote muhimu kutoka Tanzania na duniani kwa ujumla kwa kusubscribe channel hii ya Swahili Media. Kama bado hujafanya hivyo, bonyeza kitufe chekundu hapo chini kilichoandikwa neno subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuruhusu notification zote. Mimi naitwa Nezia Morris, karibu sana.
Fanya siku tatu ya mazoezi tokea Jumanne mpaka leo. Programu ya kwanza ilikuwa ni siku mbili ya kwanza kutumika ile wanaita nani regeneration, donc namna gani wachezaji watoe mchoko wote, mchoko wanao kwa mechi wanatoka kucheza, mchoko wa masafari na kazi yote, exercise yote tulifanya ilikuwa na namna ya kusema kama tumalize mchoko wote. Jana kwa programu ya kutumika nani wanaita conservation ya mpira, possession ya mpira, na wakati tuko na mpira tunaupoteza kusudi, tunafanya kusudi tuupoteze fasi fulani. Wakati tunapoteza mpira fasi fulani, inafaa tujue.
Mimi na yeye wote hatujui ni nani atakayeshinda hapo kesho. Cha kufanya tu tuzidi kuisubiri hiyo kesho, mechi ipigwe, mshindi ajulikane. Okay, lakini pia kocha wa Simba hakuwa nyuma. Alisema kwamba amejipanga kukabiliana na mchezo hapo kesho. Mchezo raundi ya kwanza walijitahidi kutengeneza nafasi nyingi, lakini hawakufanikiwa kushinda, na anasema kwamba anadhani awamu hii watarekebisha makosa na kujikusanyia alama tatu. Lengo lao kubwa ni kutetea ubingwa wa Tanzania bara ili wawe na mwendelezo wa kushiriki michuano ya kimataifa mwaka hadi mwaka. Mwalimu huyu pia akasema kwamba anaomba mashabiki wajitokeze kwa wingi kuisapoti timu yao kwa sababu wamekuwa ni nguvu kubwa sana kuipa nguvu timu inapokuwa inacheza katika uwanja huo wa Taifa. Anasema kwamba anatumaini watashinda mechi hii na kila kitu kitakaa sawa. Pia wamejiandaa vyema na mechi zao za viporo ili kulinda nafasi ya kushika usukani wa ligi wanapofanikiwa kushinda mechi hizo. Okay, mpenzi wa Swahili Media, naomba utumie uwanja wa comments hapo chini kwa kutupa maoni yako kuhusiana na mechi ya kesho. Unahisi ni nani ataibuka kidedea? Lakini pia mwisho wa video usisahau kushare na kulike. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ndio Swahili Media. Asante sana kwa kuwa mmoja wa wanafamilia wa Swahili Media.